Mshtuko mkubwa umetanda huko nchini Ujerumani baada ya wagombea wanne wa chama cha AfD kufariki dunia ghafla wiki chache tu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Waliopoteza maisha ni Ralf Range mwenye umri wa miaka 66, Wolfgang Seitz mwenye umri wa miaka 59, Wolfgang Klinger mwenye umri wa miaka 71 na Stefanie Berendes mwenye umri wa miaka 59. Kifo chao kimeripotiwa katika mazingira yasiyoeleweka na kumetikisa taswira ya kisiasa hasa kuelekea kura za katikati ya Septemba. Uchaguzi huu ulikuwa uhusishe manispaa 427 kote nchini Ujerumani, lakini sasa umelazimika kuvuruga na kuvurugika na kusababisha marudio ya kura katika baadhi ya maeneo. Kwa mujibu wa kura za maoni za INSA, chama cha AfD kilikuwa kimefikia asilimia 25, sawa kabisa na vyama vya CDU au CSU, jambo linaloashiria ushindani mkali wa kisiasa. Hali hii inafungua maswali mengine ambayo sasa hivi yanaenda kuyaacha. Je, vifo hivi vitakuwa na athari gani kwa nafasi ya AfD katika uchaguzi mkuu? Na je, mazingira haya ya kisiasa yanaathiri mustakabali wa vyama vikuu nchini Ujerumani? Nadhani jambo kubwa ambalo watu wengi wanataka kuweza kujifunza ni kwamba changamoto za kisiasa hazipo barani Afrika peke yake, ni mpaka mataifa yale ambayo tunayaangalia kama kioo ya kujifunza ama kama taswira ya kuweza kujifunza kisiasa. Vifo vya watu hawa vimeenda kuacha watu mdomo wazi kwa sababu havieleweki vimetokeaje na vimechukua nafasi kubwa katika siasa za nchini Ujerumani. Kumekuwa na matukio mengi ya watu ambao wakishambuliwa. Wengine tuliona siku ya juzi rais wa Argentina ambaye alikuwa amerushiwa mawe na magongo na watu ambao walikuwa wanaandamana katika kampeni za kuwania nafasi nyingine ya kuomba tiketi ya kugombea tena kuchukua kiti cha urais nchini humo. Watu wakaweza kumshambulia kiasi kwamba akaweza kusitisha tua yake na kuweza kurejea katika gari na kutokomea huko mbele. Nadhani hili ni picha nyingine tunaenda kucholewa kwamba hata huko pia hakuko salama. Je, unadhani siasa za Afrika ziendelee kwenda kama ambavyo zinaenda au tuendelee kuwaiga hawa wa nje kwa namna ambavyo wanazidi kuendeleza mustakabali wa mataifa yao?